Yes, ladies and gentlemen, boys and girls, karibuni sana ndani ya Kutit Podcast episode 24. Yeah, we are back. Yeah, tuliwaambia tumerudi na ubaya. Leo tuko na guest wetu pale, lakini before guest wetu niko na jamaa anaitwa Lelei with the I, Lelei.
Correct.
Yeah?
That's what's up. We are back big and better, manze. Very grateful for the support you guys are continue showing us. Jana tumepiga episode 23. That was our first shoot after last year. Leo ni that was on 13th February. Leo ni 14th, manze. Valentine's ni wewe. Tuko kwa show mbaya. Leo ni 14th. So in case you're expecting anything from me ama Nosh ama from our guest, manze, you'll pardon us because tuko kazi. All day, all day.
Bro. Before to introduce guest wetu, jana bro ukijiintroduce bana.
Oh yeah.
Watu wasikia Lele. Hey, ulikuwa unaumia bro, hadi ilikuwa nasema sungetumia jina yako tu Dennis.
Oh yeah. Like maze mupenda kutumia masurname.
Eh?
So jana after show hapa tulikuwa na show hapa, opening show ya this year. Tukatembezwa mahali na tukaenda event fulani, ilikuwa corporate event. Tukatembea na manager kidogo, mzee mzima Elvis. Yeah man, so tukaenda na Nosh. Hebu wapatie experience how it was.
Ilikuwa noma, ilikuwa noma.
Yeah.
Tumefika pale, of course unajua corporate kidogo, kama hujavaa hauna hiyo dress code
Yeah, the corporate world.
ya corporate.
Yeah, corporate.
Ah bro, unaweza hata omba tu Mungu upewe opportunity uende pale kitchen utulie.
Walai.
Ai. Anyway, lakini tulifika, hatukuwa tumepiga luku sana, but hatukuwa vibaya sana.
Yeah, ilikuwa impromptu man, but we showed up.
Kufika pale, unajua uzuri ya corporate ni kuna kona fulani watu wanapendanga kuanzia sana. Huko kwa cocktail.
Na ni open bill.
Eh? So nilifika hivi nikamwambia gin and tonic or whiskey?
Gin and tonic, yeah man.
Nikamwambia squeeze niliwacha. Kijana wangu unajua alisema nini? Hebu guess.
Alisema nini?
Aya, before hata uguess, unajua hatuja introduce
Oh, acha to
Walai tena.
guest.
No man,
introduce guest man.
Acha tu muintroduce alafu tuingie kwa hii
no man.
Tuendelee na story.
conversation.
Correct.
Yeah man.
Yo, ladies and gentlemen, give it up for MC Swiss Jack.
In the building.
Confetti, confetti.
Wapi makofi?
Ba, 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 ba. Wapi ile ya DJ ile unafinya?
Yeah.
Ba, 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 ba. Ikibamba sana. Wapi nduru?
Man. Yeah.
Yeah man, I'm so happy to be here manze, niko na furaha sana. It's been a minute. Mimi personally, I'm a big fan to Kutit Podcast.
Thanks, bro.
Since the first episode yenda on air ya kina MC Jaffe, ikuje Probox, ikuje all the way mpaka kina Anita Soina nani.
Yeah man.
I've been watching all of them back to back.
Yeah man.
And it has always been my prayer that one day mazee pia mimi niketi kwa hiyo kiti nisikie nice.
That's what's up, man.
Nisikie nimejibamba sana.
Man, lakini kwanza unajua umekuja the right time because at least unaona tumebadilisha badilisha.
Yeah.
Mandhari.
Iko top.
Last time unajua watu walikuwa kwa ile kitu unakaa hivi.
Iko top.
Lakini sasa hivi unaweza.
Mazee. No, nili notice venye Anita Soina alikuwa amekaa. Alikuwa amekaa ni kama kwa mat za Rongai. Nikashangaa, shida iko wapi? Shida iko wapi bwana?
Sasa imebaki tu kitu moja, yani
Alificha figa.
Wallahi.
mavitu itashikilia hizi ma mic, si ndio?
Yeah man, yeah man.
Holders, eh? No, haina shida.
Bana. Na sijui tu wenye wana watch watu sponsor tu once and for all.
They do something manze, mtume fans bana.
No. Make kitu najua what I can say about that is that kumekuwa na progress ambaye definitely tumenotice that now you are comfortably mnatumia mics zenye ni professionally made for podcast, and I'm sure
Chezeni na yeah. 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 Yeah man.
Oh yes.
Yeah.
that of course wase wakitusikiza huko home unaweza sikia sauti venye ni clear, unaweza sikia sauti venye ni crystal. It's because of the improvement every day.
Yeah.
So unaona kama saa hii mmefika kwa mic, definitely the next ni mic stand.
Oh yes,
Correct.
Na mali hii kitu hutoka ni ubelieve tu.
amen to that.
Correct.
So kama kuna mafans huko nyumbani anaona bidii Nosh na Lelei wanaweka na wana believe in Kutit Podcast, niko sure wakosangi change hapa na pale kama 70,000.
That's what's up.
Warushe stands ziingie, pocket change.
Pocket change.
Small, small money ni
Anyway,
Small small money.
nini?
niko sure umesikia.
Yeah.
Kuna mtu ajui jina kamili ama ya ID ya Swiss.
Correct. Correct. Jina ya ID ni Jack Kipyegon. Jack Kipyegon, stage name MC Jack ama Swiss Jack.
Lakini pale kwa mtandao naona Jackton na Jack difference ni gani?
That's what's up.
Hiyo Jackton inakwaga imekanganya wase wengi. So kuna venye uni bo. So unapatana na msee bana anataka kuniita Jackson. Mimi namwambia mawe ali aweri gure na Jackson akinye.
Kwanza kile kale Jack Jack Jack.
Ala otwekine we Jackson. Inanikatia male lero. Akile gure na Jackton usinye. So Jackton ndo jina, Jackton Kipyegon, MC Jack.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna Swiss Jack. Wase wengi wanauliza hii Swiss ilitoka wapi?
Toka wapi?
Mazee unaitwa Swiss Jack, hii Swiss ulitoa wapi? So most of the time nikiwa back in the day, nikiwa primary in Kericho kule, so tulikuwa na wase that took the name Swiss.
Yeah. Yeah.
So over time, unajua venye unapatanaga na mabeshte zako ulikuwa nao primary kitambo, msee anataka kukuita na nickname ya kitambo bana.
Yeah. Yeah.
So nikacheki, of course it wasn't bad, so let's do Swiss Jack, so that msee akisikia Swiss anakumbuka primary, Jack anakumbuka wase wa high school, Mc Jack anakumbuka wase wa street.
Yeah.
So yote inakuwa school, high school, street, complete package.
Mi nilidhani. Yeah. Awesome. Mi nilidhani uli grow up Switzerland, bro.
We wacha hiyo maneno.
Huyu jamaa Kericho hapa.
Yeah.
Pengine nyota iko Switzerland.
Ah, bro, mtaani Kericho.
Mtaani Kericho.
Wewe ni homie, my man.
Good stuff. Wewe ni wa Kericho, eh?
That's ah, bro.
Ah, mtaani Kericho.
Yini Malemenyi.
Representing, man.
Let me tell you, mi nimegrow Kericho kutoka, of course, my whole life, my entire life, born and bred in Kericho.
Big shout out. Yeah.
Primary, early education niliattend Kericho. High school niliattend Kericho.
Ah.
Ilikuwa bahati mzuri tu sikuenda Kericho Teachers College. Otherwise mambo ingeharibikia huko. Ingekuwa nimerotate yote Kericho. So luckily nikapata chance, nikakam Nairobi, alafu kutoka hapo mambo ikakuwa vile iko.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah, man.
Bro, ulikuwa media before, then ukatoka.
Correct. Yeah.
Life imekuwaje, man? Unajua, like to step out from
Ooh.
Yeah.
I can tell you, I will give you two fronts.
mainstream media.
Yeah.
Nakupatia two fronts za ukweli. Two fronts za ukweli ni ati when you are in employment inakupatia some sense of comfort.
Yeah.
Mali unaweza kuwa umesota but unakaa tu ukisema, ah, 31st,
End month.
Okay.
tarehe 3.
Uko tu sorted. Yeah.
So kuna kuwaga na that sort of comfort at the back of your mind.
Safety net fulani. Yeah.
But again, on the flip side, kitu inakufanya ukuwe na uoga ni ati inakupatia comfort in life that sometimes if you're not careful, you might stagnate.
Yeah.
And literally hauwezi realize una stagnate hadi baadaye. When time is
Kweli.
Correct.
gone, ndo una realize, ah, 5 years ago I'd be doing this. So when I stepped out of the media, it was not really my choice, but sometime I feel like it was a good thing. It was a blessing in disguise to be out of the media so that I can do my own craft na niweze kuexplore my potential na talent yangu pia.
Yeah.
So like kwa mainstream media pia sema iko na advantages na pia iko na disadvantages.
Niko no?
I feel like wase wengi uko kwa mainstream ama ile kuandikwa job, kujua at least nitakuwa kwa hizo, kwa sema insurance cover hizo nini, mtu anajua, but unapatanga ni ngumu sana wase kuna msee ako level yenye maybe anaweza toka na ajifanyie vitu zake zingine na ishike,
Yeah. Correct. Correct. True.
Yeah. Yeah.
but kuna ile kauoga wase wanakuanga nayo at the end of the day.
Inaweza mbaya. Yeah. In anything that you do, me believe that kuna kuwa na kauoga.
Yeah.
Hata the fact that leo ni Valentine's, of course, tarehe 14. I'm sure that everyone is at home who is watching us right now. Umetoka, okay, tukirekodi interview ilikuwa 14th.
Yeah.
So niko sure uko home.
Yeah.
Probably ulipata maua ama hujapata, ama kama maua ulipata ishaanza kunyauka. Hivyo ndo life iko. Vitu ziukuja na ziuenda. So kuna kuwa na hiyo fear ya wewe kujump into something new.
Correct.
I'm sure pia wewe ukianza hiyo relationship yenye imekupatia hiyo maua, you had phobia. Ulikuwa na fear, unashangaa, how will it turn out? Same thing applies to the media practitioners. Unakanga ndani unasema, nikiacha hii media, nitaenda nichomeke huko nje. Will I still get the perks? Alafu unajua sometimes when you're active on TV, luckily, unakuwaga una notice that your fan base is growing because there are so many people watching. Never underrate the power of mainstream media. At one time, news ikiendelea ama show fulani, over millions are watching you.
Yeah.
In that million, around 200,000 will follow you.
Yeah.
So by default, you are a trendsetter, you are an influencer, na wewe ni public figure.
Yeah.
So kuna kuwa na ile fear ya nikitoka nitapata hii kitu ama itakuwaje.
Correct. Mm-hmm.
It's normally a delicate balance, but finally when you get it right, take off.
That's it. You're set.
We ulihandle aje? Unajua after umetoka bado we ni brand, unaendelea kufanya your own things. How was it like?
In fact, hii ni story wase wengi hawajui na no, mtanikubalia nipige kiasi tu in a
Yeah.
Sawa, haina shida.
minute.
Haina shida.
Bro, mi niliingia media industry when I was in my third year in campus, nikifanya my undergrad. So when I was doing my undergrad, nilikuwa nafanya undergrad Multimedia University.
That was wapi ulikuwa unafanya?
So nikiwa Multimedia University in Rongai, I have to come all the way to Kijabe Street, K24 Studios.
Medium.
Nikuja nipige shughuli yangu. So when I was employed at first, I came in as a studio technical operator. Shughuli zenye ama bazenga wetu wanafanya behind the camera.
Yeah.
So mi nilikuwa behind the camera, nimemaster studio setup zote. Hata leo mkiamua sasa amdai nini nini kuhire cameraman, after hii show mi natoa hii luku naingia nyuma ya kamera.
Ama next episode unakuja kutushutia.
Next episode mi ni cameraman. Mi ni mnoma mbaya.
Wallahi.
Yeah.
So nilianza kama camera person K24 studio technical operator.
Yeah.
Nilikuwa na jeshi ingine safi, wasa wanajituma, na I think hiyo ndio pia ilinisaidia kuji-identify juu nilikuwa na love around me. Wase nilikuwa nao K24 walikuwa na show so much love, especially my colleagues. So nimegrow now for the longest time, since around 2016 15 there. Around 2015. So tumechapa pole pole 2015, ikakuja 2017 general election inakam.
Yeah.
Jubilee Party wana seek re-election. So wanahitaji all hands on decks.
Yeah.
So wakasema bro, tunapiga kazi hatari. Si tumeshikwa hapo usiku na mchana kama ule jamaa wa Jacaranda.
Usiku na mchana. Usiku, usiku.
Tunaanza usiku.
Tunaanza.
So manze, si tulikuwa tunapiga job K24 to precision.
Yeah.
Engineering kama ya Germans. Bro manze bana, tumepiga election ikakuwa successful, Jubilee wamerudi kwa kiti because at that time Kenya One alikuwa na interest na Media Max, which is K24.
Media. Yeah.
So tulikuwa tunaipiga tukijua tunapigia serikali manze.
Yeah. Kazi.
So ikakuwa ni tumemaliza election immediately tukaingia sasa tumeingia sasa post election era. Nchi imeanza kutulia kiasi nini nini nini, alafu 2020 monster ika strike inaitwa
Yeah.
Rona.
COVID-19.
Yeah.
Bro, COVID-19, to be very specific, ili throw most of the companies under the bus.
Correct. True.
Panic imeingia kila mahali, so companies have resorted to two things: either pay cut ama
Yeah. Work.
Ama nyumbani.
redundancy.
Yeah.
Redundancy ndo ilikuwa the first option ya Media Max K24.
So ulijipata wapi juu? Hapo ilikuwa hatari.
Bro, so one day manze bana, mi nakuja kazi asubuhi, tumeshaambiwa kuna redundancy rumors zinaendelea kwa building.
Yeah. Yeah.
So kila mtu ako na wasiwasi.
Yeah.
So mi nimeingia asubuhi kama kawaida, na ilikuwa naingia K24 at 5 a.m. So mi nimeingia 5 a.m., nimeclog in, nimeingia, napiga piga setup za studio polepole kidogo kidogo hivi, show ikaanza.
Uh-huh. Mm.
Show ikaanza, tukarun.
Hiyo ni ile time wasee wanajuanga wakwangi active kwa kampuni, wanajuanga wamepotezwa.
Wala hapo hapo unajuanga
Unapata
Kama wekangi bidii
yangu imeiva. Kama uweki bidii mambo imechemka.
mambo inachemka.
But that one was a different one, bro. In fact, I know the people who are watching and walikuwa in that era.
Yeah.
That was a different kind of redundancy.
Mm.
Bro, bana, they went for the big fish. Kwanza walianza kwanza na Betty Kyallo na Jalango out.
Yeah.
Au
Wakaanza na hawa say nini, and then kukasomwa list ndefu, my guy, ya hundreds of people.
Mm.
So what they were doing, ukiwa kazi wanakuambia on your go that ukiona simu ya HR,
Mm.
jua kimeumana.
ai, for the first time in my life sijawahi sikia simu yangu ilie. Nilikuwa nasikia mtu, hata mtu asipige. So kuna unnecessary tension kwa kampuni, kazi hata ifanyiki.
Yeah. Mm.
At 11:35 on the 19th October,
2020.
brav, Tilililililili.
HR.
Simu inaingia. Hello, hi Jack. Hi.
HR ni mumama ama ni mzae?
Constant mama ako na water bottle kubwa. Anakuwa na water bottle kubwa na imewekwa mpaka avocado huko ndani, imewekwa mapera, pears, ameweka fruits, ameweka mpaka ngwashe huko ndani.
Nilijua tu. Na nakuwaga na food ni yani maze na ukulaga 24/7.
Full time ma HR wote udishi. So ikakuwa ni ati bana wameniambia, we are calling you from the HR, we would wish to ask you to please go to a certain hotel in Kileleshwa.
Ah.
Bro, mi nikamwambia hata sina ya Uber. Akasema no, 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 you'll be taken by the company's car, don't worry.
Yeah.
Bro, nilifikishwa kwa hiyo hoteli hivi, napata already colleagues wengine washapigiwa, wako in hundreds. Na ndo ujue ilikuwa big number, wamewekwa ndani ya conference hall.
So like mtaka muongelesho wote sasa.
Ndo usichizi. Kwa unajua hapa kuna wasi wako na loans.
You can imagine, man.
Kuna unajua sisi ni tulikuwa employee wadogo, hata hatuna loan. Kama ulichukua loan, pengine ulichukua loan ya vitu ndogo ndogo tu.
Kununua tu maybe fridge, microwave.
Kuna majamaa wamechukua loan kubwa kubwa, gari, kuna msee analipa mortgage, ana finance mortgage na kazi imeisha.
Jack amesema ndo usichizi.
So tumeitwa huko ndo usichizi, unapewa kwanza ile chai ya utiaji. Unajua ile chai inakujanga na wanyo na kauro, ile kauro
Yeah, hiyo.
We.
kidogo hivi.
Na nguashe na samosa.
Anatupea na inakuja na samosa moja kona yani ni triangle lakini ni triangle ndogo.
Corporate wanatuchezanga eh.
Manze. So ikakuwa ni hivyo, tukapewa barua hapo, nikaondokea K24 na
So the first person, bro, after like umepewa barua, kumpigia simu kuambia, "Man, ama yani hapa hivi imeumana," because I'm very sure like
Mambo imechemka.
Yeah.
in any situation kuna ile kitu ikihappen kwa life yako, kuna mtu wa kwanza kumcall kumwambia, you know.
Correct. So first of all nilishika barua yangu ya K24. I did not read the details because saizo my mind is racing heavily.
Yeah.
I'm looking at myself. I'm a young professional in the industry, media industry. Nimeingia a few years ago, and the first stages of my career inakuja na redundancy.
Yeah. Hiccups. Yeah.
Witch hunt gani? Nani huyo ushago ananifuata
Ah, la, la, la.
Mazee.
oh, ni suboto ni nganyi. Nani huyo ananihanda huko nyumbani?
Na vile kuna hiyo excitement ya ukiandikwa job mara ya kwanza, bro, hadi like ile inaitwangaje, job unavanga kila mahali, selfies,
Manze, manze. Ile tag ile ya jo, unaiva. Uko nayo mpaka kwa mat. Unakumbusha utoe kwa mat. So manze ikakuwa ni ati nimetoka job immediately, nimeshika hiyo barua nikaenda Ngong Hills. Kule Ngong Hills nipige hewa kwanza.
Upepo.
Kabarizi.
Nijiamini kwamba kazi imeenda. Because what was coming ahead was bad. Na the first person nakumbuka nilipigia is niko na youth pastor wangu huko Kericho, Emmanuel African Gospel Church.
Yeah. Yeah.
Youth pastor wangu anaitwa Fianson Kirui.
Yeah.
Nikampigia nikamwambia, "Pasi, mambo imechemuka zaidi.
Koro.
Kago ikorom."
Korom na si korom peke yake, ni korom.
Nilimwambia korom, ikakuwa ni hivyo manze. So pia yeye alikuwa anajua what it meant, na I think aliniambia tu nitulie kwanza so that we can discuss when I'm calm.
Yeah.
And I think as a young media practitioner, that really dented me to know that at your first stages of your career, the first thing umeface ni retrenchment, for lack of a better word, redundancy.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umefutwa job.
But honestly nasemanga ni poa ku prepare, man.
Correct.
Like saa zingine kama unajua kuna kitu ita happen kwa life yako, ukiprepare mapema.
Yep.
That's why nasemanga hata kuanga na hizi ma NHIF card.
Yeah.
Yeah.
Like ujui mbele, unajua we si msick sahi, lakini 'cause unajua kuna wase huingianga media na wanasahau, unajua hapo.
Ujui mbele. Ujui mbele. Yani kuwa ready tu. Anafikiri amefika home.
Last time Emmanuel anaitwa nani?
Terer.
Terera alituambia, bro, ukiwa media jua hapo huko kwa
Yeah.
Kioski ya msee.
kioski ya mtu.
Ni ya mtu.
Unajua?
Anytime anakwambia, "Hey, nimeleta kuzo. Wewe ondokea."
So kuwa na plan B, kuwa umejipanga.
Correct. Na over time, bro, nilikam kurealize that many, many, many media professionals, sorry to say, fame huwaingia kwa kichwa, wanasahau mambo ya kuplan ahead.
Yeah. Yeah.
So unakuta si wase tuko kwa media tuna enjoy the fame, tuna enjoy the fan base that it comes with it.
Juu ni instant, yeah.
Yeah, alafu when maweng zimepungua kiasi, unataka ku live life ulikuwa una live. So huwezi sustain your life juu una hiyo pesa tena, una hiyo pake.
True. Yeah.
So ukijaribu kuisustain unakuta ni ngumu, unaingia maloan, madeni, unadaiwa kila mahali.
Yeah.
Unadaiwa mpaka na Safaricom.
Maze.
Mpaka ukiona gari ya Safaricom unajificha. So inakuwa ni noma.
Yeah.
Alafu inakuwa inakulead to depression and things of that nature. So when you mentioned about kujipanga, ni lazima ujipange.
Sana.
Yeah, 'cause siku hizi kuna opportunities mingi. Unapata kuna msee anamaliza shughuli yake mchana, anafika pale TikTok anafanya
Yeah.
Correct.
mambo yake.
Yeah.
Kuna ule msee anaitwa Kangwana.
Mm.
Pia
Oh yeah.
Kangwana wa TikTok.
fanya shughuli yake vizuri na mambo inaenda, unajua?
Yeah.
So pia mtu yote mwenye maybe utaachishwa kazi kesho ama kazi itaisha, jamani, jua kwamba si mwisho wa maisha, unajua?
Kuwa na plan B. Yeah.
Alafu unajua kitu ilikuwa inafanya ikuwe ngumu zaidi, because I told you this kind of retrenchment was one of a kind.
Yeah.
It was not any other. Kumbuka hii ni 2020. Mimi ni MC, I'm in the entertainment industry.
Yeah.
At the same time, I'm a media practitioner.
Yeah.
What does this mean? Have been retrenched from the media, my job ambayo inanipea monthly salary. But on the flip side, side hustle yangu imekujiwa na COVID, where the president has declared no gathering,
Yeah.
Lockdown.
Yeah.
no social gatherings, meaning job yangu ya MC haiwezekani.
Yeah.
So nime lose main hustle na side hustle.
Bro.
Niko Nairobi, nalipa rent, nalipa upkeep, sina chochote.
Bro. Bro. Unajuaje, bro? Mtu alistick na wewe, huyo msichana alistick na wewe hiyo time. Msimwachilie, utuite sherehe. Utuite sherehe, bro. Huyo mtu alistick na wewe hiyo siku.
Bro, mimi nakwambia usiwahi ambia mtu Mtu wako,
Tunakuja kwa MC.
Yeah.
kama unataka mambo ichemuke leo, hata ikifika 1st of April, wakati wa Fool's Day, take your phone, pigia mpoa wako.
Yeah.
Hata wewe ukiwa nyumbani, nakwambia leo 1st of April, pigia mpoa wako na umwambie, "Babe, wamenifuta kazi."
Full day.
Eh? 2nd of April utaamuka peke yako. Mimi nakwambia leo utaamka peke yako.
Ni hatari, ni hatari.
Because the thing is this, bro, very few people are willing to be with you during your downtime.
Yeah. Yeah, at your lowest.
Kila mtu anataka ukiwa hapa juu, ah bro, heaven bro, ukipenduka hivi, kila mahali, kila mtu
Msa anataka kuroll na wewe.
My phone call, yo bro, we outside, we are in Kilimani, bro, come we hang out.
hapo phone call, namna gani? Come through bana, come through. Ulisikia juzi msee anasema ati the minute alitolewa kwa position ya gava, simu yake iliacha kuring.
Yeah.
It is true. When you're in position of influence, position of success, position of controlling things.
Power.
I'm not saying I was in position of influence or power or anything, but I'm just saying when you're at a good spot, inaleta a lot of attraction and you fail to understand nani ni nani, nani ni genuine, nani si genuine.
In a better spot. Yeah. Yeah. Yeah.
Bro, what that season gave me ya kukuwa jobless both at my main hustle and side hustle, ilinipatia one thing: clarity of people around me.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bro, I knew who was for me and who was against me.
Yeah.
And from there, manze, mambo imekuwa
That's what's up.
But I feel pia vitu kama hizo inakwanga poa ikihappen kwa life, that
live. Yeah.
Yeah, ndo utajua.
least unaweza,
Ikushape.
You learn.
yeah, unaweza ikushape, from there ukimove una move right.
Ikushape. Yeah.
Yeah. Come to think of it, in relation, nilikuwa na watch interview ya Joey.
Correct.
Yeah. So msee bana alikuwa anasema, kwa hiyo interview alikuwa anasema, "I think I don't have friends and I've made peace with it." Like alikuwa anasema manze hii time, like this whole process ya judgment na nini, hadi point alikuwa anapewa nini, none of the friends manze alikuwa anakata maji nao was there, hadi zin maboys yeah manze kwa hiyo interview, I watched that interview, bro, nikaelewa manze nini, what freedom means to a man.
Yeah. Correct. Correct. Freedom, bro, is everything. I can tell you for sure.
It's everything, manze.
Na wase wengi hu downplay, but kwa hii story ya, ni mzuri umemention story ya Joey. Kwa hii story ya yote ya Joey, the way they went, normally I don't like commenting on the unknown, like what happened, why did this happen?
Yeah. Yeah.
But there's something that all of us saw. Pale kotini, bro, hakukuwa na mabeshte.
None.
Pale kotini kulikuwa na sister ya Joey.
No, yeah.
Na uliona kamera zikimshow akipiga nduru akilia.
Yeah. Family, bro.
Bro, when it's the fun, I can assure you family ndo watakuwa hapo.
Be there. No matter what, man. Blood.
Shaelewa?
Noma.
Yeah.
Mama anajua mtoto wake ni mwizi, lakini wakati mtoto ameuliwa na serikali, polisi, siku ya mazishi bado mama anasema mtoto wangu hakuwa
Atalia tu aseme we la kwenyu, we
Yeah.
mwizi na alikuwa mtu mzuri.
la kwenyu. Yani life.
That's it basically.
Now, Jack, there's something you've said, man.
Correct. Yeah.
Nataka pia tukiongelea about your biography, your journey na history yote, to try ku generalize pia as in na try ku think pia widely in relation to your story.
Correct. Yeah. Yeah. Correct. Correct.
You've said something about the first person you call after your redundancy ya 2020 is your pasi.
Yeah. Correct.
Bro, me usually view your stories.
Correct.
Mi nakuonaga social media because you're friends.
Correct. Yeah.
Jack has never failed, bro, kupost being on church.
Voila.
Msana anaendaga AIC Karen.
Actually,
AGC, AGC kare.
AGC Karen.
alafu actually nikiwa ocha,
Yo.
Yeah.
ilikuwa Eldoret, yeah?
Yeah.
Niliona Jack alifanya brobox akaenda kanisa. Niliona.
That's the next challenge, bro. So here's the deal. Next Sunday, tuna pull up na msi AGC.
Yeah. What we do, in fact, live on camera here, mi nataka tu niwa invite. What happens is live on camera, Sunday, mi na invite these two gentlemen to African Gospel Church in Karen.
Yeah. Yeah, man. We'll be there. Karen, yeah.
Not to be religious, ama to be sijui nini, ama kuonekana msempoa ama nini, but hii kitu life imenifunza two things, especially through that experience.
Yeah.
Because before, mimi talent yangu as Jack, Mc Jack, was born kwa stage ya kanisa inaitwa Emmanuel African Gospel Church in Kericho.
Yeah. In Kericho. Yeah.
It is the platform that gave me everything that I have today, the confidence, the identity, and presented me to the world.
The identity. Yeah. Yeah.
I give all my credit to the church.
Yeah.
And I always felt like hakuna venye utakuwa na talent yenye ilianzia church, God akakupatia hii talent. The only way you will water the talent is by going through what or where you started.
Yeah.
Because to be very honest with you, hii Nairobi, Lelei na Nosh mnajua, kuna vita unapigana nazo na kifua, hiyo ni thorax, na kuna vita bro, no matter what you do, huwezi shinda
Yeah.
Unahitaji.
usipoenda magoti chini. Correct.
Cause ni ukweli, cause nimekuwa nikiona hadi MC Gogo anasema yani hata atoke club, saa to
Bro, 3. Hata kaa ni 5.
sijui saa 10, saa 11 utamwona church on Sunday. Unajua?
Bro, it doesn't matter because mi kitu moja najua bro, God akuitishangi much.
Yeah.
Hata ukiona venye God anasema kwa Biblia that in everything that you do, only 10% of what you've reaped.
Yeah.
Unaelewa? 10% bro of what you make is very little.
Yeah. Yeah.
Anakwambia that kwa so moja yenye unaunda, nataka tu 10 bob.
10 bob.
Hii kazi ni ya ministry.
Maze.
Hii ministry ni ya gani? Kazi ya God inakuanga, kuna kuanga na ministries zinafaa zikuwe reached out.
Yeah.
In real sense mimi nakwambia kuna wasoko West Pokot hawajai jua word ya God.
Yeah.
Na mali wewe unakaa mimi unatoa hiyo fungu la 10, wasone na build church huko, neno inafika huko.
Yeah.
Wachana hii mambo ya kupea msee pesa alafu kesho unaona amenunua V8 anakuja naye kanisa kukuambia sijui usilete nini.
Range Rover.
Wachana nayo. Kuna kanisa mingi zimekuja kuja hapa, unaanza kushangaa surely nini hizi?
By the hii mwaka iko mwaka ya mayouth kwenda church, man.
Yeah, man, yeah.
Cause mimi last year bro nilienda church mara mbili last year.
Majama.
Lakini this year at least mwaka ikianza nilikanyaga kanisa.
Yeah. Ingia bro.
Uko honest.
Nilipigia Probox.
Uko honest bro, mi hata naogopa juu manze sikuenda church I think last.
Bro. Bro, si ati haikuangi ati kuonyesha wasee ati wewe ni msee religious, but inakonga kwa acknowledge tu bro that hizi vitu zenye napata bro, unajua mi siwezi kudanganya manze.
Yeah.
Commercially as an MC nilianza after job ya K24 ku.
Yeah.
So commercially sijaanza for long. But bro, nikiangalia manze kitu God ananifanyia man.
Yeah.
Kumbuka bana, it's not so long bana, mtu amenipigia simu bana ananiambia bro, I want you to MC a certain function, we kuja. Mimi najaribu kuangalia hivi ni function gani bana. Ni official luncheon ya swearing in ya Waziri Simon Chelugui.
Wewe.
Bro, unajaribu kufikiria hivi bana, mimi ndio ameita huko na kuna MC wa noma ni grace ya God.
Yeah. Yeah.
Hiyo si vitu unaweza sema ati umesomea UMC sana ati wewe ni mnoma.
Yeah. Yeah. Ni grace ya God.
Hakuna msee mnoma. Ni grace ya God. So the minute una realize that hizi vitu zingine bana, unaambia Mungu tu sasa manze, hii kitu umeifanya leo ni wewe umeicheza.
Grace ya God.
Na nimekuja kusema nini?
Yeah.
Asante.
Santi man.
Si haikuwa story mingi.